Baada ya andiko la wekundu wa Msimbazi Simba, huku kiminuka, Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa Young Africans, ameweza kuwajibu ama kujibu mapigo kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwa kila ambacho wameweza kukiandika. Ali Kamwe ameandika ifuatavyo: makolo katika hili ni bora mngekaa kimya tu. Jamii ya watu wenye maarifa na akili timamu imeshajua unafiki wenu. Mwanzo mlitangaza hamtashiriki ligi tena mpaka mtakapopewa ripoti ya uchunguzi wa kilichokwamisha dabi, ila baada ya mchongo wenu mlioseti kujibu, mnatoka mbele eti mnataka tena mechi. Wanafiki wakubwa nyie. Kilichobadilika ni nini? Ni mtu tofauti aliandika mwanzo akidai hamchezi tena mpaka ripoti itoke, na huyu aliandika upuuzi wenu leo. Au kwa kuwa ile ya mwanzo iliandikwa usiku sana. Tuamini mwandishi alishavesha konyagi za kutosha kichwani akajiandikia msioweza kuyasimamia. Niwaambie, katika hili la kudai haki na ripoti, hatuhitaji sapoti yenu. Sisi tunajimudu na tunaweza kuyapambania maslahi yetu bila unafiki wenu. Nyie tulizeni mshono. Ikifika tarehe mlioambiwa, pelekeni timu kachukueni pointi 3 na tangazeni ubingwa. Mchecheto wa nini kwani? Mnaacha maswali mengi kwa watu kuonyesha mna wasiwasi na hamjiamini. Sisi tunasimamia maslahi ya mpira, haki itendeke, halafu ndiyo mechi halali ipangwe. Tunawatamani sana na mnalijua hilo, na ni vyema mkajua mapambano yetu sio kwa ajili ya kubeba ubingwa mezani. Sisi hatutakuwa tayari kubeba ubingwa mezani bila kumalizana na nyie uwanjani. Haki ikishatendeka tutawatafuta kivyovyote vile, iwe tumalizane na tukomeshe kimdomo chenu. Kwa sasa tuacheni kidogo tumalize jambo kubwa lililo mezani. Hii ni andiko la Ali Shabani Kamwe akiwajibu wekundu wa Msimbazi Simba ambao wametoa taarifa kwa umma, na taarifa yenyewe ilikuwa inasema kama ifuatavyo, ambavyo Ali Kamwe ameona kama ni unafiki ambao unafanywa na Simba. Klabu ya Simba inatoa taarifa kwa umma, kwa wanachama, wapenzi na umma kuwa mchezo nambari 184 dhidi ya Yanga uliopangwa kufanyika tarehe 15 mwezi wa 6 2025 upo kama ulivyopangwa. Tunawasihi msiadaike na kelele za mitaani wale ambao walinunua tiketi za mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 2025 wazitunze kwa ajili ya matumizi ya mchezo huo, na wale ambao hawajanunua tiketi wajiandae kununua baada ya tangazo la bodi ya ligi. Twendeni tukaujaze uwanja wa Mkapa. Inafahamika wazi kuwa ligi kuu ya NBC inajumuisha timu 16 na si ligi ya timu moja. Kwa mujibu wa taratibu, kabla ya kuanza msimu, vilabu vyote 16 hushiriki vikao na kutoa mapendekezo ya kuboresha kanuni na taratibu ili kuimarisha ligi yetu. Hivyo wenye hoja wafuate taratibu husika. Tunaomba bodi ya ligi na TFF watoe hadharani ripoti ya uchunguzi juu ya wale wote waliohusika kuharibu mechi ya ligi jioni ya tarehe 7 mwezi wa 3 2025 na wachukuliwe hatua stahiki na mamlaka husika. Kutotolewa kwa ripoti na kutochukuliwa hatua kwa wanaoendelea kuchochea ghasia ni sawa na kulinda uharamia katika mpira ambao unatia dosari mafanikio yaliyopo katika tasnia ya mpira wa miguu nchini kwa sasa. Imetolewa na uongozi wa klabu ya Simba Juni 10, 2025. Hii ndio barua ya Simba ambayo imemwibua afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe akiwajibu Simba kwamba hawahitaji msaada wao kwenye hili la kudai haki yao, kwa sababu hapo awali Simba waliotoa barua ya mwanzo kabisa na kudai kwamba wanahitaji hawatacheza mchezo wa dabi hadi pale wale ambao walipelekea mchezo namba 184 kutokuchezwa kwa sababu ya kuzuiliwa wao tarehe 7 kutokufanya mazoezi kwa mujibu wa kanuni inavyowataka wachukuliwe hatua. Lakini hapo baadaye Simba walionekana kwa kubaliana na bodi ya ligi kucheza mchezo bila hata ripoti yoyote kuweza kutoka. Lakini kwenye barua ya leo Simba wamekuja hadharani na kusisitiza kwamba wanautambua mchezo wa tarehe 15 mwezi wa 6, lakini pia wameiomba bodi ya ligi waweze kutoa ripoti kuhusiana na yule ambaye amehusika na kukwamisha kwa huo mchezo na aweze kuwajibishwa kwa kile kitu ambacho wameweza kukizungumza. Kwa mujibu huo, Ally Kamwe ameona Simba sasa hivi wameenda tofauti na kile kitu ambacho walikizungumza awali, na sasa hivi wanakuja na barua nyingine kudai ripoti, kitu ambacho hapo mwanzo walikubaliana na mchezo wenyewe na kuonesha kwamba wanautaka sana mchezo wa Kariakoo Derby. Na Ally Kamwe ameweka wazi kwamba hawahitaji mechi, hawahitaji pointi za mezani, bali wanahitaji kuunyosha mpira, wanahitaji kila kitu kiwekwe sawa. Baada ya hapo watacheza na Simba kwa sababu wao pia wanamhitaji ili kuweza kumkomesha mdomo alionao. Lakini kwa sasa hivi Simba wasiingilie hii kampeni ambayo Young Africans wameweza kuianzisha ya kudai haki yao, ya kuhitaji ripoti iweze kuwekwa hadharani ya yale ambayo bodi ya ligi walioweka hadharani kwamba kulikuwa kuna viashiria vya rushwa, uvunjifu wa amani, vyote ambavyo vilipelekea na nani amehusika katika kusababisha huu mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo namba 184 wa Kariakoo Derby usiweze kupigwa. Lakini pia tayari kuna taarifa kuhusiana na kiongozi wa serikali ambaye alipiga simu na kuzuia mageti kuto kufunguliwa. Ndio kitu ambacho anahitajika aweze kuwekwa hadharani ili kila kitu kiweze kuwa sawa na mpira uweze kunyoka sambamba na hayo. Young Africans wanahitaji CEO wa bodi ya ligi aweze kujiondoa, lakini kamati ya masaa 72 iweze kujiondoa, bila kusahau pia msimamizi wa kamati ya maamuzi Steven Mguto pia ametajwa na Young Africans aweze kutoka madarakani, huku Yanga wakitoa ombi jingine kwa bodi ya ligi. Ilikuwa mambo manne ambayo wameyasisitiza yanatakiwa yafanyike ili Yanga ndio aweze kucheza mchezo wa Kariakoo Derby, lakini kumalizia pia michezo miwili iliyosalia, na pia wakiomba kulipwa pesa zao ambazo hawajalipwa za CRDB, ubingwa wa msimu uliopita, ili waweze kucheza fainali ya CRDB ambayo imepangwa kuchezwa mwezi huu tarehe 28 visiwani Zanzibar dhidi ya Singida Black Stars. Hili ni picha ambalo linaendelea kuhusiana na Kariakoo Derby ambayo lilianza kuanzia mwezi wa 3 hadi hivi sasa tuko mwezi wa 6. Mustakabali wa hili utakuwa ni nini? Mwisho wa hili utakuwa ni nini? Matakwa ya Young Africans yatafanyiwa kazi kama ambavyo wanahitaji. Tunasubiri kuona nini hasa kitenda kutokea. Tuambie na wewe maoni yako kwa hii barua ya Simba, lakini pia majibu ya Ali Shabani Kamwe kwa Simba kutokana na kile kitu ambacho wamekizungumza. Tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uweze kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.